Katika mahafali ya 12 ya chuo cha Zanzibar School of Health yaliyofanyika katika viwanja vya Mao Zedong Stadium mkoa mjini Unguja, ambapo mgeni rasmi ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mara baada ya kufika mgeni rasmi, amepokea matembezi ya wahitimu hao pamoja na kuzindua kozi mpya ya optometry ambayo inatarajiwa kuanza katika chuo hicho. Mkurugenzi mtendaji wa chuo hicho Aziza Hamed Omar amesema Zanzibar School of Health inatoa mchango mkubwa katika sekta ya afya kwa kutoa watumishi wa umma wenye uweledi na kazi zao pamoja na kusomesha kozi ambazo zina uhitaji katika nchi.
Ni heshima kubwa kwetu kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi na kuhudhuria mahafali yetu ya 12. Mheshimiwa, hii siku tulikuwa tunaiota. Uwepo wako katika hafla hii sio tu ni fahari, bali ni chanzo cha msukumo mkubwa kwetu sote. Tungekuwa na msamiati mzuri siku ya leo, tungeutumia na kukuandikia kwa wino wa dhahabu, lakini wahenga walituachia akiba ya maneno yanayosema asante yashinda dhahabu, na sisi tunasema asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwa chuo hiki, leo hii ZSH ni miongoni mwa vyuo vinavyofanya vizuri na chenye ukuaji wa haraka. Takriban chuo kimetoa wahitimu 3,000 tokea kilipoanzishwa wa fani mbalimbali za afya. Pamoja na wajibu wetu wa kitaaluma, tunafanya bidii kubwa sana katika wajibu wetu wa jamii kwa kusaidia na kuunga mkono juhudi mbalimbali za serikali na wananchi. Mheshimiwa, Zanzibar School of Health inatoa mchango mkubwa katika sekta ya afya nchini kwa kutoa maelfu ya watumishi wenye taaluma, maarifa na weledi mkubwa katika utoaji wa huduma.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaunga mkono juhudi zinazotolewa na chuo hicho kwa kutoa wataalamu katika sekta mbalimbali za afya nchini na kuwataka wahitimu hao kuitumia fursa hiyo kwa kuongeza maarifa na utaalamu katika kutekeleza majukumu yao.
Mahafali haya ni tukio muhimu katika taasisi inayotoa taaluma. Huu ni wakati wa kufurahia kukamilika kwa mafunzo, pia kupongezana kwa kuyafikia malengo ya mafunzo. Kwa mara nyingine tena tunashuhudia kutolewa stashahada kwa kada za ushauri nasihi, kada ya uuguzi na ukunga, kada ya afisa tabibu, kada ya kukabiliana na maafa na kada ya fundi stadi madawa. Aidha, nikipongeze sana chuo kwa kuja na wazo la kuanzisha kozi ya optometry ambayo tumeizindua hivi punde na kozi ya Health Information Systems ambayo nimeelezwa kuwa itazinduliwa rasmi hivi karibuni. Napenda kuwahakikishia wamiliki wa ZSH kuwa serikali inaunga mkono juhudi zenu hizi. Kwa hakika mnatoa mchango muhimu wa elimu na taaluma, lakini pia mnajaza pengo kubwa la wataalamu wanaohitajika katika sekta mbalimbali. Serikali itaendelea kukupeni ushirikiano katika kufikia lengo lenu la kuwa chuo kikuu hapo baadaye. Nasaha zangu kwa wahitimu ni kuwa juhudi za chuo ziendelezwe. Ni wajibu wenu kudumisha maadili ya kazi kwa mafanikio ya nchi yetu. Aidha, msisahau kuwa elimu haina mwisho, kwani kumaliza ngazi moja ya elimu ni mwanzo wa hatua nyingine ya juu zaidi.
Kwa upande wa wahitimu, nao wanaelezea furaha zao kwa Al Fatah TV siku ya leo.
Siku ya leo ni siku kubwa kwangu na familia yangu kiujumla na watu wote ambao wananizunguka, kwa sababu ni siku yangu ya mahafali, ni siku yangu ya kuhitimisha nilichokisoma kwa muda wa miaka 3, alhamdulillah. Mtarajia uaminifu zaidi kwa sababu tulichokiapa hapa tumekiapa kutoka moyoni, pia tumejifunza kutoka moyoni. Kwa hiyo tunaenda kufanya kile kitu ambacho tunakitoa ndani ya mioyo yetu kwa kweli.
Siku ya leo ni siku ya furaha sana kwa kuweza kutimiza malengo yangu. Ni mahafali ya 12 na naweza kusema yamefana kwa sababu ni mara ya kwanza chuo chetu kumwalika rais wa nchi. Kwa hiyo nimefurahi sana kumwona Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuweza kuhudhuria katika mahafali yetu haya.
Leo ni siku ya furaha Ya kugraduate miaka 3 si masihara. Kwa hiyo nashukuru sana, pia namuomba Mwenyezi Mungu. Jamii itarajie mambo mazuri kwa sababu mimi ni mwanasaikolojia. Kwa hiyo natumai kuweza kuwasaidia matatizo ya watu hasa ya kisaikolojia, mfano kama stress, depression, anxiety na kadhalika.
Jumla ya wanafunzi 604 wamehitimu masomo yao katika ngazi ya stashahada ya uuguzi na ukunga, stashahada ya afisa tabibu, stashahada ya kukabiliana na maafa, stashahada ya saikolojia na ushauri nasihi na stashahada ya ufundi stadi madawa. Safia Hussein, Al Fatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.